Mimi niseme machache kabla sijakukaribisha. Moja, ningependa kuzungumzia swala la mifumo madhubuti, uwepo wa mifumo madhubuti ya ufuatiliaji na tathmini M&E katika institution zetu. Hili ni jambo muhimu, inatakiwa kila wakala iwe na sehemu, kama sio sehemu, at least watu wanaodili na swala la tathmini na ufuatiliaji. Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya tano inalenga sana katika kupata matokeo. Sasa ukiwa na watu au kitengo au kinachodili na mambo haya ya tathmini na ufuatiliaji, utaweza kujua pia matokeo yake, matokeo ya ufanyikazi wa taasisi yako, na hivyo kutimiza malengo ambayo serikali ya awamu ya tano imejiwekea. Jambo la pili, uimarishaji wa mifumo ya utendaji kazi. Hapa nazungumzia masuala ya mikakati ya uwepo wa mikakati katika wakala zenu, mikakati ambayo inaendana na sera na miongozo mbalimbali ambayo serikali imetoa.
Ofisi yangu kwa pamoja na kusimamia wakala zilizo chini yake, nao pia wajibu wa kusimamia na kuhakikisha wakala zote za serikali zinakuwa na mifumo bora ya utendaji kazi, na ofisi yangu imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali pamoja na ushauri kwa wizara mama na wakala zenu ili kuziwezesha kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Hivyo ni vema kila mmoja wetu katika eneo lake akaona kwamba anao wajibu wa kuhakikisha kwamba wakala zetu zinaendeshwa kwa kuzingatia sheria. Kwa upande wa ofisi yangu, niwahakikishie tu kwamba wataalamu wangu chini ya usimamizi wa Katibu Mkuu wataendelea mara zote kuwawezesha ili kuhakikisha kwamba wakala zenu zinakuwa na mifumo bora ya utendaji kazi itakayowasaidia kuongezea uwajibikaji, tija na ufanisi, na ili kuweza kukidhi matarajio ya serikali ya kubadilisha baadhi ya majukumu ya idara na vitengo kuwa wakala za serikali. Ni vema mkajiimarisha zaidi na kuwajibika zaidi, mkafanya kazi kwa kujali matokeo, mkahakikisha matumizi yenu yanazingatia thamani halisi ya fedha au value for money, mkahakikisha mnatoa huduma iliyo bora, lakini zaidi pia kuongeza uwezo wenu wa kutoa huduma bora, pamoja na kufanya tafiti kuangalia taasisi kama zinazoendana na mazingira ya kwenu kwenye nchi zingine pia wamefanya vitu vya aina gani, ili muweze kuboresha zaidi huduma mnazozitoa.